Mzee,
Haya.
beti za remote zimeisha.
Nini?
Beti za remote.
Beti za remote.
Remote imeisha nani, imeisha betri.
Ah. Ziache zishe.
Sasa niko naangalia series pale.
Hivi wewe ni mtu aina gani wewe? Hapo ulipo ni mtu aina gani?
Mzee, series imekatikia sehemu nzuri, nashindwa kuendelea.
Series namna gani wewe umemaliza chuo kikuu? Tangu umalize ni mwaka mzima sasa na miezi. Yaani kazi yako ni kuangalia movie tu toka asubuhi. Yaani wewe ni kingamuzi, kingamuzi, kingamuzi. Yaani hakuna kitu unachofikiria kichwani mwako.
Mzee, mimi ila kuna vitu na nani najifunza kupitia nani hizi series.
Unajifunza nini? Chuo umeshajifunza tayari. Umeenda chuoni umejifunza.
Series hizi wanaonesha masuala ya ndoa.
Wewe sikiza, wewe tayari ni mtaalamu hapo ulipo.
Kwa hiyo najifunza.
Hivi kwa nini wewe, yani wewe utalemaa ndani, wewe unalemaa unakaa ndani toka asubuhi, hufanyi kazi yoyote. Ni kwenye kingamuzi tu kila wakati.
Ila
Eh? Ni mtu aina gani wewe?
mzee, mbona hata nani mdogo wako yupo kwa babu kule anakaa tu na yeye.
Eh?
Mdogo wako si amekaa, baba mdogo yupo kwa babu amekaa tu. Yaani kila siku amekaa.
Kwa hiyo ndio naye mwiga. Ndio naye mwiga.
Babu mbona mfukuzi akitaka remote anamnanilia.
Yaani wewe unaiga wapuuzi, yaani watu wanaofanya upuuzi. Hivi hapo ulipo, umri uliofika hapo ulipo, unahitaji kuwa na mchumba. Hapo unahitaji kuoa. Hapo unahitaji kuwa na familia. Eh? Mjomba wako ana miaka karibu 50 pale alipo. Sawa? Anaishi kwa babu. Hana familia, yupo yupo tu. Sasa wewe unahitaji, hapo ulipo ni mtoto wa kiume, unahitaji kuwa na familia, unahitaji kuwa mwanaume hapo ulipo. Na mwanaume yeyote sura yake halisi ni kazi anayofanya. Katafute kibarua hata cha kufyatua tofali.
Lakini mzee, hizi nani hizi series zinazoangalia pia si zina nani zinaelekeza kuhusu maisha ya familia.
Nini?
Kwa hiyo zinanifunza pia.
Maisha mwaka mzima unafanya nini? Mwaka mzima unakaa kwenye kochi na kuchezea remote. Mwaka mzima unakaa kwenye kochi na kuchezea remote. The whole year. Eh?
Ba mdogo na yeye.
Wewe unachotakiwa ni kufanya kazi, upate pesa.
Sasa mzee, ndio nimekusikia.
Unanisikia vizuri? Eh?
Lakini sasa kuhusu kazi mimi si nishatuma maombi, nimetuma maombi maeneo mbalimbali, kampuni, kwenye makampuni, serikalini, nimeomba na
Yaani ndio tatizo la wasomi wa kisasa. Mnategemea maisha baada ya kumaliza chuo ni kutuma maombi, kutuma maombi, kutuma maombi. Ingia uraiani, nenda jitose kwenye maisha. Uza karanga, uza machungwa, uza viatu, fanya kazi yoyote. Wakati unasubiria maombi, fanya kitu fulani kikusaidie kwenye maisha. Acha masuala ya remote. Na kuanzia leo silipii kingamuzi. Unanielewa?
ndio.
Silipii kingamuzi. Utoke, nenda. Watu wanafyatua tofali, kaombe kusaidia kufyatua tofali. Urudi hapa na 2000, 1000, 3000, 4000, ni kuone unashika hela mkononi mwako. Na ufike mara ujitegemee. Elimu ya chuo kikuu ni kupanua ubongo wako, lakini maisha haya hayana chuo. Unasikia?
Ndio.
Haya maisha hayana diploma, hayana degree, hayana nini. Haya maisha ni kuishi. Unachotakiwa ni kuishi. Ndio, yani ndicho unachotakiwa kukifanya.
Sawa sawa.
Sio masuala baba mdogo, baba mdogo na baba yako mdogo karibu miaka 50 yuko nyumbani kwa babu yake, kwa baba yake. Ndio mtu wa kumwiga. Kwa nini usiwaige watu wanaofanya kazi? Eh? Hii mikono umepewa, mwili umepewa huu. Wengine ni viwete wanashindwa kuwa na mkono kama wa kwako au kuwa na mguu kama wa kwako. Wewe una viungo vyote lakini unapenda kukaa nyumbani.
Ila mzee, mimi nakushukuru kwanza.
Eh?
Umeufungua ubongo wangu. Nilikuwa najua kwamba ukishaomba kazi hautakiwi uwe unaendelea na kufanya kazi nyingine kipindi unasubiria maombi, kipindi unasubiri majibu ya maombi uliyotuma. Kwa hiyo kuna kitu umenifungua.
Ya sasa jitahidi. Jitahidi.
Sasa mimi sawa sawa mzee wangu.
Yaani jitahidi ufanye kazi. Sawa?
Ndio.
Eh. Hai.
Haya.